Karibuni mabibi na mabwana. Awali ya yote niseme asanteni sana kwa wale wote ambao wameweza kusubscribe kwenye channel hii. Ni sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni, na kama mnavyoona channel yenu inapozidi kukua kadri siku zinavyozidi kusonga, yote ni kwa sababu ya mapenzi yenu nyinyi mnayeweza kunisikiliza na kunipa sapoti yenu mpaka hapa nilipofika. Niseme sana asanteni. Lakini ni leo ninataka kuwasaidia kidogo wale ambao wameweza kutuma maombi yao ya DV Visa Lottery kwa kusudio la kuweza kushinda au kuchaguliwa safari na makazi ya kuishi nchini Marekani. Sasa leo nataka niwaambie ni vitu gani au dokumenti zipi za muhimu ambazo utahitaji kuzihifadhi au kuzituma pindi utakapokuwa umechaguliwa kwamba wewe unakwenda kuwa mkazi wa kudumu nchini Marekani. Document hizi unapaswa kuzijua, ni za muhimu, lakini zipo nyingine ndogo ndogo ambazo ubalozi baada ya kushinda watakutumia kwenye email kuhitaji dokumenti zote za muhimu, hata zile za shule kama ulichaguliwa kwa lengo au kama ulibonyeza sehemu ya kusema wewe unasoma au ulimaliza level fulani ya elimu, basi vyeti hivyo vitakuja kuhitajika baada ya wewe kushinda. Lakini hapa leo tuangalie ni vyeti gani ni vya muhimu zaidi. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kitaonyesha uhalali wa wewe kuwa ni mzawa halisi wa hiyo nchi ambayo wewe umeiomba au wewe unapotokea. Mfano wewe ni Mtanzania, tunategemea cheti chako cha kuzaliwa utakuwa umekiandaa, na kama huna basi fuatilia mapema uweze kukiandaa, maana siku ya interview utaitwa, lakini pia lazima uende na iko cheti. Cheti kingine au dokumenti ya muhimu nyingine ni passport yako ya kusafiria. Hii itaonyesha uhalali wa wewe kuwa ni nchi au ni mzawa wa nchi husika na una vigezo vyote vya kusafiri kwenda nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo passport yako ni muhimu, na kama ulijaza kuwa wewe ni single, basi passport ya kwako tu itatosha. Ila kama ulijaza kipengele cha kuwa married, basi passport yako pamoja na wenzako, kwa maana wenza wako, watoto wako wote ulioorodhesha nao watahitaji kuwa na hizo passport. Document ya tatu muhimu ni inaita police clearance form. Hii fomu utaipata makao makuu ya polisi yoyote ya nchi yako. Utawaeleza unahitaji police clearance form. Lengo kubwa ni swala la uhamiaji. Wao watakupatia hii fomu, wakishajaza taarifa zako zote. Pia fomu hii ni muhimu, utahitaji kwenda nayo siku utakapoitwa kwenye interview baada ya wewe kushinda DV lottery. Cheti kingine cha muhimu ni kitambulisho chochote kinachoonyesha kwamba wewe ni raia halali wa nchi yako. Hapa Tanzania kuna cheti au kitambulisho cha NIDA kinachoonyesha kwamba wewe ni mtambulisho halali wa taifa la Tanzania. Hivi cheti hiki cha NIDA ni lazima pia uwe nacho. Mbali na NIDA, kama una cheti kingine chochote kinachoonyesha kwamba wewe ni Mtanzania halali au wewe ni mtu ambao umepata uraia wa Tanzania. Hapa nimeizungumzia Tanzania, lakini kama wewe unatokea South Africa, wana vitambulisho vyao, Zimbabwe, Morocco, Congo and any other countries, lazima utakuwa na hiki kitambulisho. Vyeti vingine vyote vidogo vidogo vitatumwa kwenye email baada ya wewe kushinda, hivyo utaweza kuviskani na watakuelekeza namna ya kuskani hivyo vyeti, alafu wao ukawatumia. Nikwambie tu usiogope, vyeti vyote unavyo, na kwenye email wakishakutumia utaviona vyeti vyote unavyovihitaji.
Level yako ya elimu uliyoomba, kama wewe uliomba umetoka certificate au diploma, I mean school degree, school no degree, lazima utakuwa na vyeti. University au some university courses, ile kozi uliokuwa umemaliza lazima utaambatanisha na iko cheti, na hapa utakuwa umeweza kuwasilisha vyeti muhimu kwa wakati huo. Asante, ni kuombe uendelee kusubscribe kwenye channel yako, share ujumbe huu na wengine wengi waweze kujifunza. Chao, share.